By the mere fact that we are here, it shows that we recognize that the fifth president of the Republic of Kenya is none other than His Excellency William Samoei Ruto. Nimekuja hapa kama SG wa chama, tumekutana kama chama cha Jubilee, and Your Excellency, with us here are NEC members wa Jubilee with the 32, 34 members, Your Excellency, in the National Assembly and in the Senate, we will be working and working with you, Your Excellency. Kwa hayo mengi machache, from today, unajua nilikuwa naitwa Kanini Koru, naitwa hiyo ingine. Leo tumekanyagia Kanini Koru huko chini, nimetoka hapa nikiwa Kanini Kega, James Mathenge.
Mimi nikikuwa whip ya Jubilee, juzi tumeenda State House, tumeongea na si rais alituita. Sisi ndio tulienda pale, tumekubaliana tutafanya kazi pamoja kwa sababu hii nchi ni kubwa kuliko watu wengine wote. Si ni kweli? Mmefurahi tumeingia ndani ya KK? Your Excellency, nataka kusema hivi mkikuwa na Deputy President ya kwamba sisi wale tulikuwa Jubilee, saa hii kwa sababu tumeingia ndani ya Kenya Kwanza, tunataka tufanye kazi pamoja. Ile vitisho tunapewa, tunaambiwa ya kwamba hatuwezi kuja State House, sisi tualike, tutakuja mara mingi zaidi, hatuna shida, kwa sababu hao wenyewe juzi walikuwa wanaenda State House, Uhuru Kenyatta akikuwa hapo, sijui walikuwa wanapeleka tumbo gani ile unasema sisi tunapeleka. Iko tumbo mbili kweli? Kwani tumbo si kitu kidogo sana kwa member of parliament uelezwa ati umeenda State House kupeleka tumbo. Hiyo mimi naona kama ni matusi, Your Excellency. We will be coming there several times when we are coming to see you and we have no apologies to make to anybody. Kubalia sisi tuingie, wengine unajua sisi tumefanya kazi na wewe. Huyu bwana Rigathi alikuwa amekuja bunge mara ya kwanza, angalia saa hii anakaa wapi? Kwa sababu ya hii maombi hii mnaomba hapa. Kwa hivyo hata sisi leo tumewacha dhambi zetu hapa sote, tukienda pale nje tutakuwa watu ya Jubilee.
Najua utakuwa na kazi nyingi sana kwa muda huu. We want you to be the Mao Zedong of China, the man who transformed China from aristocratic backward state to one of the most modern economically developed, and you have the capacity. And that is what we will support you to do. So that Kenya becomes the China of Africa. Kenya in terms of technological development, economic development, and every other thing that will add value to the economic well-being of the people of Kenya. Tuko na chairman yetu hapa, sisi katika bunge, count us as one of you, and courageously, sisi tunaamini kama wafugaji, and I'm sure there are so many Masais here. This is my parting shot. Wale sisi wafugaji wale msituni zamani, wakati tunaenda kuwinda, ule muoga anachukua urungu kidogo, kwa sababu anaogopa akitoka nje hiyo urungu inaweza kutumika. Sisi tumetoka na ile urungu kubwa na tunaogopa Mungu peke yake. Will support your government in realizing the dreams of the people of Kenya. Asante sana, Your Excellency.
Kila mmoja wetu mambo yetu tumepangiwa na Mwenyezi Mungu. God has arranged the destiny. Na nataka nianzie hapo nikishukuru Rais. Nakumbuka kuna wakati nilikutembelea kwa ofisi when things were elephant, mambo yalikuwa magumu, yalikuwa ngumu sana, and you gave me a lot of encouragement, the confidence, the resilience, nilitoka hapo kama najua it is possible, na ndio kwa sababu leo tunakuja hapa kushukuru. Kwa hivyo ni shukurani kubwa sana tunarudishia Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nimalize nikisema hivi kwa Wakenya wote, tusikubali kugawanyishwa na mtu yoyote. God has spoken and he spoke on the 8th of August when we finished the election. Kwa hivyo kwa sasa tushirikiane mikono. Pongezi colleagues wetu kutoka Jubilee wale wameamua kuunga serikali, tushirikiane pamoja, tufanye maendeleo, tupeleke Kenya mbele.
Mimi nimeambia watu wengi sana wale nimekutana nao. Mheshimiwa Rais hata akikopa ndeni msiandikiane, atakulipa tu. Sababu ni mtu ya ukweli. Sababu ukiona timu yake yote hata wale ambao hawakupata nafasi katika Senate ama bunge wote wako kazini. Si ni kweli watu yetu? Pigieni Mheshimiwa Rais makofi tafadhali kwa heshima kabisa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, Tharaka Nithi tunakungoja sana. Sisi tunasikia stories tu, oh, sijui nini, maandamano, sijui watu Tharaka Nithi kutoka asubuhi mpaka jioni 99.9% Tharaka Nithi sisi tuko pale pale ulituacha na tunazidi kukuombea mkuwe na deputy wako, na hakuna siku Tharaka Nithi Itajumba yumba, sisi ni stronghold wako kutoka asubuhi mpaka jioni. Tunakungoja.
Tunaomba peace in this country. Wale ambao wanajaribu kuleta sijui nini, tuna maombi imefanyika hapa siku ya leo kwao, na mahali wako wafikiria ya kwamba hawashindi Mungu. Mungu ndio aliwaumba hao wenye wanaleta hiyo maneno ya kuongea ongea. Kwa siku ya leo nataka kuleta tu pia niseme mi nimeokoka sasa. Siku ya leo nimeona dhambi zangu zote nimetupa hapa, na nataka nifanye kazi na serikali ya rais, na ndivyo kusudi tulitoka kwa Jubilee tukakuja hapa kuungana na serikali yake Rais William Ruto, na Mwenyezi Mungu ndiye alitupangia hiyo. Kwa hivyo, Your Excellency, tuko nyuma yako kufanya kazi na wewe kwa pamoja kwa vyovyote vile, na vile Jubilee imekuja yote sasa, hakuna maneno ingine ati oh sijui nini, hapana. Tutasupport miswada yote katika serikali yako, kwa bunge na kwa kila kitu.
Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, all protocols observed. Rais, sisi ambao tuko majirani hapa Nakuru, tunafurahi sana ukikuja kufanya mkutano hapa Nakuru kwa sababu ya kitu moja. Niliambiwa zamani, Nakuru ikipata homa hata kusneeze, Kenya haiko sawa. But with you, Your Excellency, nataka nikuambie you are the wewe ndio mwenye amani, wewe ndio unaongoza nchi hii, na tunajua na tunakuamini ukiwa na deputy wako Rigathi Gachagua ambaye pia anakushikilia kabisa katika kazi ya nchi hii. Nchi hii imekuja pamoja. Usiambiwe hii maneno ya kuleta watu pamoja ni makosa. Tunahitaji amani katika nchi yetu ya Kenya. Sisi ambao tunaishi hapa, hakuna kabila hapana iko hapa. Ukiangalia Nakuru, kabila yote wamechaguliwa. Ukienda hata MCAs hapa, wenye ambao wako nchi pahali pengine wako hapa na wamepata viti. Kitu nataka tu tukuambie, tutakuunga mkono kwa kazi zako zote za kuleta amani katika Kenya hii.